Msanii wa Bongo Flava maarufu kama Zuchu, hapo jana kuna tukio ambalo limeweza kutokea. Kuna shabiki mmoja ambaye aliweza kukutana naye. Zuchu hakuwa peke yake, alikuwa na nguli kabisa wa mziki Diamond Platnumz, walikuwa wote wawili. Kumbuke tu kwamba watu hapa wawili wote wapo kwenye mahusiano. Sasa waliweza kukutana na shabiki yao mmoja pendwa sana. Baada ya kukutana na huyo shabiki, shabiki alianza kutoa kumbato kwa Zuchu, kwa maana alimhagi Zuchu. Baada ya kumhagi akaweza kumwambia neno moja kwamba nakupenda, lakini Zuchu naye alikuja kureplay akadai kwamba nakupenda pia. Lakini Diamond naye alikuwa amekaa attention kwa ajili ya kumbato pia, shabiki huyu alikuwa amekaa attention pia kwa kumbato naye. Sasa alikuwa anataka kwenda kumhagi Diamond Platnumz kwa ajili tu ya kwamba anampenda sana kutokana na kazi ambazo anakuwa anazozifanya, kwa anafurahi kukutana nao. Alikuwa anatoa pongezi tu kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, lakini Zuchu aliweza kuingilia kati kwamba yule shabiki asiweze kumhagi, alikuwa ni mwanadada, asiweze kumhagi Diamond Platnumz, licha ya kwamba Zuchu yeye kaweza kumhagi Zuchu. Sasa Zuchu alikuwa hataki yule shabiki aende kwa Diamond Platnumz, alimwambia kwamba kitu kimoja, mpe mkono tu inatosha. Shabiki aliweza kushangazwa sana na hiki kitendo ambacho Zuchu kaweza kukifanya. Sasa inamaanisha kwamba Zuchu ana wivu paka umepitiliza. Ndio maana juzi Diamond Platnumz alikuja akaongelea kitu kimoja. Diamond akadai kwamba wakati wa kushuti video akiwa na Zuchu ama akifanya nyimbo na Zuchu, waga anapata wakati mgumu mgumu sana mpaka video waga hamalizi final, yani hadi mwisho video waga hazimalizi. Kwa tunavyoonaga kwamba video imetoka ya Zuchu na Diamond Platnumz, kwa nyingi waga zinaishia njiani. Nadhani vipande vile ndo wanakuwa wanaunganisha matukio ili kupata tukio ambalo ni halithia moja. Lakini kabla sijaendelea, nikuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini, dondosha komenti yako kisha like video hii hapa, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu na update zetu pale tunapokuwa tunaachia ambazo zinakuwa zimebaba kwenye headline ambazo zinakuwa ni za moto. Tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea hizi habari ambazo unazihitaji wewe. Sasa inaonyesha kabisa kwamba Zuchu amekuwa na wivu. Tukiunganisha matukio ya Diamond ambaye ameweza kuongelea juzi kwamba anapata wakati mgumu sana pindi anapokuwa anaingia location kufanya kazi na Zuchu ama akiwa na shoot video na Zuchu. Kati ya aliweza kuongea haya Diamond kati ya video ambayo walikuwa na shoot, kati ya video ambayo inaitwa Inama ambayo wameweza kushoot hapo juzi, na amekuja kutoa ufafanuzi huu kwamba anapitia nyakati ngumu sana pindi anapokuwa anafanya kazi na huyu mwanadada. Ikumbuke tu kwamba huyu Zuchu ni msanii wa Diamond Platnumz, yupo katika record label ya WCB ambayo CEO ni Diamond Platnumz. Ana wasanii kama Zuchu, ana msanii kama D Voice. Kwa sasa hivi ni wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye game la muziki, kwenye game la Bongo Flava. I mean kwamba ukimweka D Voice ni mtu anayefanya vizuri, ukimweka Zuchu ni mtu ambaye anayefanya vizuri, lakini tunasubiri utambulisho mpya ambao Diamond aliweza kutuahidi kwamba kuna utambulisho mpya ambao unakuja. Hatujajua kwamba ni nani na nani watakuwa wamesaini ndani ya WCB. Kumbukwe tu kwamba WCB imekuwa ikiwa inatoa vipaji ambavyo waga viko really sana. Ni vijana ambao wakiingia ndani ya WCB hawatoki hivi hivi. Tukizungumzia kama Lavalava, Mbosso, Harmonize pamoja na Rayvanny, ni wasanii ambao wametoka ndani ya lebo lakini wamekuja kusimama na wameweza kujitegemea. Mimi nakuacha na video hii hapa, tukutane next video tujue kwamba ni kitu gani kiliendelea.